Utamu wa chakula kile walichopewa Wayahudi. Katika sura ya 16 imeandikwa tu utamu wake ulikuwa kama maandazi yaliyotiwa sukari hivyo na asali tuseme. Sasa Wayahudi wenyewe walikuwa wanasema hivi, sio tu utamu ulikuwa umekomea hapo, hapana. Utamu wa mana ulitegemea alivyotaka mlaji. Yaani mlaji kisema leo nataka mana inoge kama nyama, inanoga kama nyama. Nataka inoge kama samaki, inanoga kama samaki. Ndio hivyo. Kumbe Ekaristi Takatifu hivyo hivyo, ndugu zangu, utamu wa Ekaristi Takatifu utatutegemea sisi wenyewe. Ukisema nataka Ekaristi Takatifu hii iwe kweli kwangu kitu cha manufaa, itakuwa cha manufaa. Vinginevyo ukiparamia tu inakuwa sumu ile. Maana ndio maana hapo tunamsikia Paulo huko anasema inadhuru watu wanaokufuru. Na bahati Paulo anayeandika hivyo aishi kati yetu. Angekuwa Paulo anaishi kati yetu, watu kuifakamia Ekaristi Takatifu, Paulo tungemkimbia anapogawa Ekaristi Takatifu, kwa sababu alikuwa anaweza kuona mioyo ya watu. Yule anakuja kupokea na dhambi zake, yule angalia, angalia. Sasa angekuwa Paulo, angekuwa anagawa sio kama anavyogawa mimi na mapadre wenzangu. Mimi angemwona yule mtu ambaye amejitayarisha vizuri, mwili wa Kristo. Anapokuja mtu mwenye dhambi, sasa sumu ya Kristo. Alafu ungekimbia we mwenyewe, sijui mpaka wapi. Lakini basi mshukuru mapadre, sisi hatuoni hayo. Aliyejitayarisha, asiyejitayarisha, sisi mwili wa Kristo tu, mwili wa Kristo tu, mwongo, asiye mwongo, twende tu haya bwana.